Mawe.
Mtazamaji wa Medan TV katika kipindi cha boxing ngumi mawe, leo niko na mahojiano mafupi na kocha wa ngumi za kulipwa Tanzania. Heshima yako bwana.
Asante. Kwa jina naitwa Kwame Nkrumah, ni kocha wa masumbwi ngumi za kulipwa Tanzania na ni bondia wa Khalid Manjee. Leo kwanza nimefurahi sana sana kwa sababu hichi kilio changu baada kufunguliwa tufanye kazi zetu kwenye mambo ya corona, anatokea promoter anamchukua bondia yangu kwa ajili ya fight. Kwanza nimefurahi.
Kwa baada ya corona hii ndio pambano hili la kwanza.
Hili ndio pambano la kwanza na naamini kwenye pambano hili kwa sababu baada ya kuambiwa tu tumefunguliwa tulianza mazoezi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naambiwa pambano hili tayari mazoezi tulikuwa tushafanya. Kwa hiyo sina wasiwasi, naomba tu kambi pinzani ifanye mazoezi ili tuoneshe mchezo mzuri baada ya corona, watu wajue kabisa kweli watu walipumzika na baada ya kurudi wanafanya kazi mzuri.
Bondi wako ni amelizia mwenyewe kabisa kusaini mpambano ujao, mmemlazimisha.
Kwanza sio kulizia tu, kafurahia.
Mameneja imeonekana mnawanyonya sana mabondia wenu, ndio maana kwenye mapambano wanakuwa wanakimbia hivi, imekaaje?
Tanzania kwanza swala la umeneja mimi nalipingaga hata jimu kwangu. Mtu akija kwa nia kummanage bondia na kwa analipinga kwa sababu kuna kwa hakuna hizo haki za meneja pamoja na bondia. Inawezekana anasema yeye meneja kwa sababu anamnunuliaga tu chai, lakini sio ile indipu kusema anataka kumhudumia katika 100%. Kwa hiyo lazima hata uwe wewe lazima ushindane katika hiyo issue. Leo hii mpaka wewe unapofanya vizuri ndo meneja anajitokeza. Kama ufanye vizuri au fight una meneja hayupo. Imagine hata wewe utakuwa na meneja huyo kweli? Kwa hiyo inafikia kipindi bondia anataka labda anadaiwa kodi ya nyumba, bondia labda hela ya kula hana, bondia hela ya kujiandaa kuhusu mechi hamna, maandalizi ya hamna. Naamini hawezi kukaa, na ndio maana hivyo vitu havikamiliki. Tofauti na wenzetu labda anasema kabisa huyu bondia anabidi atengenezewe mazingira haya, aishi hivi. Naamini tusingefikia hiyo mikwaruzano ya manini mameneja na mabondia. Lakini Tanzania ukiniambia kuna meneja, mimi napinga mameneja hamna Tanzania. Mameneja wa Tanzania ni makocha kwa sababu ndio tunajua hasa za bondia ziko vipi, shida za bondia ziko vipi. Na sisi ila wao wanaojiita mameneja ndio wanaokuja kuwagombanisha mabondia na makocha hao, kujifanya wao wana uwezo wa kuwasaidia, lakini wakishawachukua hakuna kinachoendelea. Unakuta bondia anazidi kuhangaika mtaani, anakuwa tena anaonekana chokola tu ambao yupo mtaani hana mpango wote. Wao wenyewe waliowasababisha kuwagombanisha kwa makocha hao wanawageuka tena kwamba yule bondia muuni nini na vitu kama hivyo. Lakini naamini hivyo vitu ni sisi wenyewe tunatafuta kuviingiza vitu ambavyo sio sahihi. Ukikubali kocha aje itokeze mtu ajimwambie wewe bwana mimi nataka kummanage huyu bondia, ni unamtengenezea shimo tu bondia yako. Hakuna meneja wa kweli Tanzania.
Bondia wako anapenda ni kukimbia mipambano hivi, inakuwaje? Unazungumzaje kama kocha wake?
Kwanza sio kweli,
Kwao ni uvumi tu wa watu, lakini wanasema lisemwalo lipo.
ni uvumi wa watu kwa sababu na ndio yani ninavyosema sio kweli kwa sababu na evidence zote hayo mambo yanayosemekana, kwa sababu leo hii yeye hajawahi kusainishwa mechi aina yoyote, na bado kila bondia ambao anataka kucheza na Khalid Manjee wanakuwa wote wanakimbia wao, lakini lazima walete vigezo kwa mapromota, yule bondia yule yuko hivi yuko hivi, ili wasikutane naye. Tuangalie hii kwa sababu kasaini, kama akucheza basi tuchukuliwe hatua ya aina yoyote, lakini hakikisha mechi ipo na tutapigana. Na kwenye hizi raundi 8 ambazo bondi yangu kasaini na kisha ziishi, ni lazima tumchukue knockout mapema.
Mmejipangaje kwenye mazoezi? Utamwandaaje bondia wako hiyo siku ili akaende kufanya vizuri jukwani?
Nashukuru sisi kwenye maandalizi tuko sahihi mpaka sasa hivi. Hatumbezi mbondia. Sisi bondia wote tunakutana naye tunakuwa tuko makini na hilo jambo tunalolifanya, kwa sababu hakuna bondia dhaifu kwenye ringi. Lile ni ringi lina matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa, kuna kusuluhu. Kwa hiyo naamini maandalizi yetu yako sahihi na tuna kuanzia tarehe 10 tutaingia kambini kujiandaa zaidi na zaidi kuhusu pambano hili tufanye vizuri zaidi.
Na siku zote mtu yeyote akifanya kazi kwa bidii anategemea kufanikiwa. Ikitokea sasa, na umesema hapo kuna kushinda, kushindwa na kuna nikuruzi, si ndio? Ikitokea sasa ni mmejiandaa muda mrefu sana afu mkashinda, yani bondi yako akashindwa, siku hiyo utajisikiaje?
Nitajisikia vibaya japo haiwezi kutokea hiyo issue kwa sababu
Ikitokea sasa usisema haiwezi.
haiwezi
Maana Isa nimesikia anapigana na Isa. Isa yuko vizuri. Ikitokea akamwangusha Isa.
vizuri kwa kukimbia, sio kwa kupigana. Yaani tukifikia kwenye sekta ya kukimbia Isa mzuri, lakini sekta ya kukipigana Isa sio mzuri.
Kwa sababu namjua vilivyo toka yuko mdogo, na toka kwenye hiyo huyo kocha yake mwenyewe mimi ananijua toka kipindi hicho. Huyo Isa mwenyewe hajaanza kucheza na Manjee, kaanza kucheza mpaka Isa ana kilo 47. Kacheza na bondi yangu na kapigwa. Kwa hiyo namjua vizuri tu, ndio maana nakwambia inawezekana mimi nataka nifurahie wanangu, niwaambie wafurahie baada ya hiyo pambano yenyewe lisifika hata raundi 8 hizo tunazozungumzia kwa maandalizi ambayo tutayafanya sasa hivi.
Kwa hiyo siku hiyo unategemea ushindi 361.
Nimefurahi tu kwa promoter kaonesha ushirikiano, na naamini kwa ushirikiano anaonyesha promoter sitomwangusha. Nawaambia tu washabiki wa ngumi wakae.
Okay, sawa. Wito wa mashabiki siku hiyo. Unajua ukiwa mtu upo lingoni inabidi watu wanakushangilia ili wakupe nguvu. Wito nyewe mna wito gani kwa mashabiki zenu?
Ndio maana nasema tena wakae, waje, wajazane kuja kumuona Manjee anafanya nini. Anaga kazi mbovu wenyewe watu wanajuaga, kwa sababu katika mapambano yote alopigana nje na ndani ya taifa hili kafanya vizuri. Kwa hiyo mtu mimi nawaomba waje watoe support kwenye hili jambo ili mapromota wengine wajitokeze waendelee kuinvest kwenye hii mambo ya boxing.
Kama ulivyomsikia kocha wa Khalid Manjee, mimi mtangazaji wako Miriam Kefas kutoka Medani TV. Kikubwa usisahau kupita kwenye kurasa zetu za Instagram Medani TV, Facebook Medani TV, YouTube Medani TV. Ukipita YouTube pale usisahau kusubscribe, utakuwa umetisha sana.